Mheshimiwa Mwenyekiti, utendaji wa serikali hii ya awamu ya tano umeonyesha dhahiri kwamba sasa tunarudi kule tulikotoka kwenye ujamaa uliokomaa na ukomunisti, ambapo sekta binafsi haikuruhusiwa kabisa kushiriki katika ujenzi wa uchumi. Tunarudi kwenye enzi zile za Mwalimu Nyerere ambazo nyenzo kuu za uzalishaji zilikuwa zikimilikiwa na kuendeshwa na serikali, yaani state controlled economy, hali iliyopelekea uchumi kudorora na kuporomoka na hali ya wananchi kuwa duni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inataka kujua kama serikali hii ya CCM imebadili sera zake za uchumi au la, kwa kuwa kinachofanyika sasa cha kuitenga sekta binafsi ni kinyume kabisa na kinachofanywa na serikali za na kilichofanywa na serikali za awamu tatu zilizopita, ambapo tulishuhudia soko huria likipewa nafasi katika ujenzi wa uchumi na kupelekea kuanzishwa kwa sera ya ubinafsishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitendo vinavyofanywa na serikali hii ya kutaka kila kitu kifanywe na serikali kuu si tu kwamba vinazidhalilisha serikali za awamu tatu zilizopita ambazo zote zilikuwa ni za Chama cha Mapinduzi, bali pia vinaonyesha udhaifu mkubwa wa kukosa misimamo ya kisera kwa Chama cha Mapinduzi kuhusu namna uchumi endelevu unavyotakiwa kukuzwa na kuendeshwa. Baada ya ujamaa kushindwa, uchumi duniani unaendeshwa kwa nguvu za soko ambapo sekta binafsi ni mdau muhimu. Kulazimisha kutumia mbinu za kijamaa katika zama hizi kwa serikali kutaka kukumbatia kila kitu ni kujitoa ufahamu na ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa lugha ya Kimombo wanasema trying to run the economy without the private sector is simply an utopian idea. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani, Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani. Kambi rasmi ya upinzani inaamini kwamba moja ya misingi mikuu ya kujenga uchumi imara ni kuruhusu ushindani wa soko huria, kuruhusu watu na sekta binafsi kumiliki mali kunakoenda sambamba na kutengeneza mazingira rafiki yatakayowezesha sekta binafsi kushamiri, hatimaye kuchangia katika maendeleo endelevu ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa bahati mbaya sana serikali ya awamu ya tano badala ya kuichukulia sekta binafsi kama mdau wa maendeleo inawachukulia kama washindani wa kibiashara, hali inayopelekea sekta hii kukumbwa na mkwamo. Kwa kipindi hiki tumeshuhudia ongezeko kubwa sana la mikopo chechefu. Hali kadhalika tumeshuhudia biashara kufungwa kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, huku wafanyabiashara wakilalamikia mfumo wa kodi ambao umekuwa si rafiki kwa wafanyabiashara, hali inayopelekea watu kutafuta mbinu mbadala kukwepa kodi badala ya kuona fahari kulipa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matumaini ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwamba marekebisho haya pamoja na mambo mengine angalau yatafungua mlango wa sekta binafsi kuwa chachu ya maendeleo katika nchi yetu. Hili litafanikiwa kama serikali itaridhia maboresho ya vifungu kadhaa ambavyo kwa mtazamo wetu tunadhani vinaleta mkwamo. Mapitio ya mswada. PPP inasimamiwa na nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya pili mswada umefanya marekebisho ya kiujumla ambayo yanaeleza ama yanaelekeza yafuatayo. Kwa mabano, deleting the words ministry responsible for finance wherever it appears in the act and substituting for it the word ministry. Kwa lugha ya Kiswahili, kifungu hiki kimefanya marekebisho ya kiujumla kwa kufuta maneno wizara inayohusika na masuala ya fedha popote pale inapotokea na kuweka neno wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha tatu vile vile kimetoa tafsiri ya neno ministry na neno minister kama ifuatavyo. Minister means the minister responsible for public-private partnership na ministry means the ministry responsible for public-private partnership. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kupitia vifungu vyote, sijaona huyo waziri mwenye hiyo dhamana ni nani.
Ikumbukwe kwamba sheria tunayofanyia marekebisho sasa ya PPP ilikuwa chini ya Waziri Mkuu. Kama bunge tutakuwa ni waajabu kama tutatunga sheria pasipo kujua nani anayekwenda kuwa msimamizi mkuu wa sheria hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tabia iliyozuka hivi sasa ya kuondoa madaraka kwa wanaowajibika moja kwa moja kwa bunge na kuwapa watu wanaowajibika moja kwa moja kwa mamlaka za uteuzi wao. Mfano mzuri, Baraza la Mawaziri halijatajwa mahali popote katika sheria ya madini kama ilivyorekebishwa kipindi kile. Badala yake, wajibu wa kutoa leseni zote za uchimbaji madini umekabidhiwa kwa Tume ya Madini kwa usimamizi wa Waziri wa Madini. Angalia kifungu kipya cha 19F cha sheria ya madini. B, Tume ya Madini ndiyo yenye uwezo wa kusimamisha au kufuta kabisa leseni yoyote ya madini. Angalia kifungu kipya cha 24M cha sheria ya madini. Itakuwa maajabu ya Tanzania kwa tume iliyoteuliwa na rais kufuta leseni iliyoteuliwa na baraza linaloongozwa na rais, baraza la mawaziri linaloongozwa na rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inatarajia kwamba miradi mingi ya PPP inaweza kufanyika katika sekta ya madini na nishati, na hivyo mbali na sheria ya PPP ni lazima sheria na kanuni za sekta husika zipewe kipaumbele pia. Tukumbuke sheria hizi za rasilimali zetu kwa kiasi kikubwa zinaingiliana na sheria moja haiwezi kusimama yenyewe kama hii ya PPP bila kuangalia sheria mama kwenye mradi wa ubia husika kama kifungu cha 13 cha muswada kinachoongeza kifungu kipya cha 25A katika sheria mama kinavyoonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inaona ingekuwa ni jambo la busara kuifanya Kamati ya Taifa ya Uwekezaji kuwa taasisi imara, kwani uchumi wa Tanzania unategemea sana ubia na sekta binafsi na fursa bado ni nyingi mno.